Nguvu apokee nguvu, wakupokea mafuta apokee mafuta, wakupokea roho apokee roho, wakupokea unabii apokee unabii, wakupokea utumishi apokee utumishi. Yale yaliyokwama sasa yakaachiliwe, waliokwamisha kazi sasa ikaachiliwe, waliokwamisha maisha yako sasa yakaachiliwe. Oh, Jesus. In the name of Jesus. Yes. Vitu vyako vikaachiliwe. Roho wa Bwana akishuka na moto, vitu vinaachiliwa, watu wanafunguliwa. Huduma inafunguliwa, maisha yanafunguliwa, njia zinafunguka, mbingu inafunguka. Moto, moto. Baba. Haleluya. Moto, moto, moto. Sitaki kubaki nilivyo. Elia alikataa Mungu wake kuaibishwa. Alikataa huduma yake kuaibishwa. Kataa huduma ya kuaibishwa. Kataa huduma ya kuaibishwa. Manabii wa Baali walingoja waibishwe. Oh, baba. Kataa maisha ya kuaibishwa. Kataa maisha ya kuaibishwa. Kataa. Kataa life ya aibu, maisha ya aibu. Baada ya vita Elisha, Eliya alikimbia akaenda mahali palipo manabii wa Baali wakamfuata ili washindane naye. Ongea na mtu anayeshindana na huduma yako, anayeshindana na maisha yako, anayeshindana na nyumba yako, anayeshindana na ujana wako, anayekupiga vita. Wacha Mungu leo, Mungu wako anakujibu na moto. Mungu wako anakujibu na moto. Bwana kusaidia hiyo sauti. Anakujibu na moto. Mungu anakujibu na moto. Mungu akujibu na moto. Mungu ajibu na moto kwako. Mungu ajibu na moto kwako. Yesu ajibu na moto kwako. Moto wa Injili, moto wa maombi, moto kwa ndoa, moto kwa kazi, moto kwa kuimba, moto kwa kucheza, kila mahali moto, moto kwa tena, moto wa nguvu, moto wa nguvu usiozimika, usiozimika, moto wa Bwana usiozimika, usiozimika. Naongea na watu, jawa na moto, jawa na moto, jawa na nguvu, jawa na moto, jawa na nguvu, jawa na moto, jawa na moto. Hawatazima ndoto zako, ndoto zako ni moto, ndoto zako ni moto, ndoto zako ni moto. Hakuna atakayezima ndoto zako, hakuna atakayezima maono yako, maono yako ni moto, maono yako ni moto. Aya, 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 aya. Mungu wangu atajibu kwa moto. Ah. Kila aliye na maono yake ndio moto wako. Ukiruhusu moto wako uzimike, watakuwa wamezima maono yako. Ukiwaruhusu wazime moto wako, basi wamezima kila kitu kwako. Ukiruhusu taa yako izime. Yesu akaongea na wanafunzi akasema, ukitaka kuona kitu chochote, hautaweka taa chini ya mvungu, utaiweka juu ya mwangaza ili kitu kionekane. Lazima kitu chako kionekane, lazima huduma yako ionekane, lazima maono yako yaonekane. Kama yalionekana ya Yusufu, yako yataonekana. Kama yalionekana ya Eliya, yako yataonekana. Nasema ndoto zako, yani maono yako ndio hayo hayo, ndio hayo hayo, ndio hayo hayo, ndio hayo hayo, ndio moto wako. Nasema moto wako hautazima kama wachawi walijaribu kuzima, leo unawashwa na Yesu, leo unawashwa, leo unawashwa. Maono yako leo yanawashwa. Ayayayaya, mawazo yako leo yamewashwa. Yani vitu vimeanza tena, moto umeanza tena, injili imeanza tena, maombi yameanza tena, huduma imeanza tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Mawazo yako, lakini Yesu amekukumbuka. Yesu amekumbuka, hawezi ruhusu huduma yake, huduma ya Bwana. Wewe ni Mungu aliyekuteua, wewe ni Mungu aliyekuita. Nasema moto ya Bwana ushuke ndani yako, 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 ushuka, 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 moto ndio, moto moto ndio, moto wa Bwana unashuka, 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 maono yako yanarudi, ndoto zako zinarudi, mali yako inarudi, inarudi, moto moto, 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 moto ndio, haya, moto ndio, moto ndio, haya, haya, ndani yako leo inasema, ndani yako, ndani ya mwili wako kunajaa nguvu. Leo, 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 leo huduma, leo, leo, leo huduma, leo inakoma, leo huduma, leo inakoma, leo inakoma, leo ya Bwana, leo inakoma, leo inakoma. Aya, aya, kuna nguvu za maombi zimeachiwa, kuna nguvu za maroho zimeachiwa. Aya, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana anaponya masako. Aya, Roho wa Bwana anaponya masako. Saka Yesu, saka sasa, tembea Roho, tembea Yesu, tembea, tembea Baba, tembea kwa kanisa, tembea kwa kanisa, tembea kwa kanisa, tembea kwa kanisa, tembea Yesu, tembea kwa kanisa, fungua watu wako, tembea sasa, utie nguvu, tembea kwa kanisa, kwa kanisa, tembea, tembea Yesu, tembea, wajaze, watie nguvu, watie nguvu, wafungue Yesu, tembea, Yesu, tembea, tembea mwenyewe, tembea, saka, saka Yesu, saka, kwa kanisa yako, kwa kanisa yako, kwa huduma iliyolala, kwa ndoa yaliyolala, kwa maombi yaliyolala, kwa roho aliyolala, leo inaamsha, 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 inaamsha roho ya nguvu ya maombi. Ah, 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 ah. Yesu akasema, amkeni muombe. Ori mama mama. Akanena na wanafunzi wake. Yesu akawaenda kuamsha, akaamsha huduma zake. Yesu akawaenda kuamsha wanafunzi wake wakina Petro. Ay, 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 ay. Leo ninaamusha, leo ninaamusha, leo ninaamusha, leo ninaamusha, leo ninaamusha, leo ninaamusha yale maono, yale matumaini, yale matamanio, leo naamusha, naamusha leo, naamusha leo. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, aya, Roho wa Bwana, aya, Roho wa Bwana, riba baba, riba baba, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana. Yesu akasema, amsha, amsha huduma zilizolala, zilizolala, huduma zilizorogwa, maisha yao waliorogwa, waliotupwa, kila nyota iliyoinamishwa, kila nyota iliyoinamishwa, naiamua, naiamua, hiyo taa iliyozima, naiwasha, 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 naiwasha. Nyota iliyoinamishwa, nyota iliyoinamishwa haing'ai tena. Kuna nyota imeinamishwa, nyota zimeinamishwa, nyota zimewekwa kwa shimo, hazipati kazi, hazifanikiwi, hawaonekaniwi. Oh, shatatatata. Yesu akaenda kuamsha wanafunzi wake, amkeni muombe. Leo ninaamusha huduma, leo naamusha maono yako, leo naamusha, naamusha, naamusha. Hautalala tena, hautalala tena, hautalala tena, hautalala tena, hautalala, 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 hautalala. Nakataa usingizi wa kipepo, nakataa usingizi wa kichawi uliokulemeza maisha yako, uliolemeza maisha yako, uliolemeza huduma yako, uliolemeza ndoa yako, uliolemeza uchumba wako, uliolemeza watoto wako. Leo nakataa, leo nakataa, leo nakataa, leo nakataa. Ay, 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 ay.
Malaika wa Bwana wamekusaidia. Angalia, malaika wameingia Yerusalemu. Angalia, Roho wa Bwana ameingia Yerusalemu, anafanya usawa, anafanya usawa, anafanya usawa, anafanya usawa. Malaika wako kazini, malaika wako kazini. Mikael, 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 malaika Mika, Mikael, Mikael, ayaya, malaika Mika ako kazini. Rima, Rema, Rema, makerubi, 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 wanashuka, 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 makerubi, makerubi, malaika wa moto, malaika wa moto. As. Kila kilicholala, waliolemaza watoto wako, kila kitu kinaenda kufufuka. Waliolemaza huduma yako leo kinaenda kufufuka. Waliolemaza hata masomo ya watoto wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aliyelemaza mume wako, aliyelemaza mke wako, aliyelemaza maisha yako, aliyelemaza maisha yako, aliyelemaza huduma yako, anayelemaza kila kitu chako, wacha Mungu leo akamushe kazi yake, amushe roho wake ambaye ni msaidizi kwako, atakaye kusaidia, atakaye kusaidia, atakaye kusaidia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh Jesus, asante Baba, tazama watu wako. Roho uko hapa, Baba uko hapa, umefanya kazi kubwa sana juu ya watoto wako, ili wafunguliwe, ili wakombolewe, ili wawe huru, ili wakuabudu, ili wakutumikie, ili wafurahi, ili waenjoy maisha yako wakiwa mikononi mwako. Baba, nakataa kilio, nakataa kuteseka. Roho wa Mungu akiinuka hufanya kazi, hushughulika, huwashughulikia, maana ndivyo ulivyosema, nitafuteni mimi na mengine nitawazidishia. Kila aombaye na kila abishaye basi atafunguliwa. Baba, tumekutafuta, tumekuomba na tumebisha. Tunahitaji kufunguliwa, tuone mema yako. Kila huduma umeifungua, wakawe huru sasa. Kila aliyefunga sasa tumemuondoa. Aliyefunga maisha yetu tumemuondoa. Aliyefunga watoto wetu tumemuondoa. Aliyefunga matumbo yetu tumemuondoa. Ni wewe Bwana ukatawale. Ni wewe Yesu. Ni wewe Baba. Kuna Roho wa Bwana anawasawazisha. Kuna Roho wa Bwana anatembea akisawazisha. Kuna Roho wa Bwana anasawazisha. Kuna mtu anapokea unabii. Kuna mtu anapokea macho ya kiroho. Kuna mtu anapokea macho ya kiroho. Kuna mtu milango inafunguka.
Alikuwa amefungiwa, yeye yuko ndani amefungiwa kwa nje, alikuwa hawezi toka. Unafunguliwa. Unafunguliwa. Utamuumiza shingo. Pole pole. Wewe, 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 wewe. Tulia, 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 tulia. Mwache, mwache. Huyu ni upi? Mgeuze. Wewe, toka ndani yake. Natoa kila roho. Kila roho ya kujifanya. Hatudili na mapepo, tunadili na roho. Ni roho wa Mungu sasa atawala. Sitaki mapepo mimi. Sina urafiki na wao. Wewe kama unatamani mapepo, watu wanatamani roho wa Mungu. Unatamani kuanguka, sisi tunatamani tujazwe na roho. Kama ni kuanguka tuanguke milele. Tulewe Roho Mtakatifu. Usituone tunagaagaa ukaona ni mapepo. Ni roho wa Bwana. Ibrahimu akaanguka kifudifudi. Wacha Mungu ajae ndani yako. Wacha nguvu zikajae ndani yako. Tamanio la moyo wako likatimilike. Usikose ulichokiomba kwa siku nyingi. Biblia inasema mimi nikiwa ndani yako na wewe ukiwa ndani yangu. Yaani Roho wa Mungu akiwa ndani yako. Ati lolote utakalotamka ndilo litakalokuwa. Tayari hiyo ni huduma. Ni usemi wa Mungu utakuwa ndani yako. Hata ukitamkia mtu. Baba Mungu wetu uishie milele. Kimekuwa kipindi kingine cha Roho wako Mtakatifu, na najua bado yako na anashughulikia watu wako. Ninakushukuru kwa kushuka jinsi ulivyoshuka sasa. Hakika hakuna mtu aliyebaki, hata kama sijamgusa, lakini Roho wako umemgusa. Hakuna mtu atakayetoka akiwa na kifungo. Aliyekuwa analalishwa kwa maisha yake, sasa umeenda kumwinua. Walijaribu kumlalisha Yusufu mpaka akamweka katika shimo, lakini kule alikoenda alienda kufunguliwa. Yusufu wa leo ni hawa Baba. Haijalishi wamepitia maisha gani, huu ndio wakati wake wa kuinuka. Tumepitia mengi, lakini huu ni wakati wetu. Kama vile ulivyokutukumbuka leo, basi ninajua umetuweka huru. Asante kwa maana wewe ni Mungu wa kipekee. Kwa hili Baba yangu, wacha tu kipindi kilichosalia nikiweka mbele zako, na sisi wengine sote tunarudi tukiwa katika Roho wako. Hata tunapokaa katika viti, Baba, Roho wako ataendelea kutunenea. Na kwa sababu wewe ni Mungu unayetuombea kila wakati, basi tunakushukuru kwa kipindi kilichopita. Pokea sifa na utukufu kwa ajili ya jina lako kuu na lililo takatifu, si jina lingine bali ni la Yesu Kristo aliye hai. Nasi tumeomba na kuamini. Saidianeni mupange viti.